Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Esther Barakaeli
Una shuhuda ngapi?
na ushuhuda mmoja. Mimi nilitumbukia miguu yangu miwili chooni. Nilipotumbukia chooni miguu yote miwili ikaanza kuoza, ikawa inatoa harufu.
Kwa hiyo ulidumbukiaje chooni, ilikuwaje?
Nilikuwa ni usiku kwenye saa 4 naingia kujisaidia haja ndogo. Mguu mmoja choo kikapasuka ufa, nikatumbukia mguu mmoja chooni.
Ehe.
Nilivyosema tu Yesu, kama kuna kitu kimenitapika kikaniachia mguu.
Kuanzia hapo sasa miguu ikaanza kuoza,
Kuanzia hapo miguu yote miwili ikaanza kuoza.
ikawa inatoa sana harufu mbaya.
Ndio.
Ehe.
Nilivyoenda kupima hospitalini wakaniambia miguu imeshakuwa na kansa, natakiwa kukatwa miguu yote miwili.
Kwamba baada sasa ya kwenda hospitali sasa, kwa sababu kwa hapa mama unashuhudia sasa ni kwamba Yesu amekupa ushindi, usilie sasa, tueleze vizuri kwamba baada ya kwenda hospitali,
Nikaambiwa miguu imeoza, natakiwa nikatwe hiyo miguu yote miwili.
kwa hiyo ukaambiwa kwamba una kansa ya miguu na unatakiwa ukatwe miguu yote miwili.
Ndio. Ndio.
Ehe.
Baadaye rafiki yangu akaniona ninavyoteseka hivi, akaniambia kwa nini uteseke, mimi nasali ngomeni. Akaniambia twende, hakuna linaloshindikana pale ngomeni. Na mimi miguu hii nimeuguza miaka 3 bila matokeo yoyote.
Miaka 3 na kansa ya miguu.
Ndio.
Ehe.
Baadaye nilipokuja tu siku ya kwanza nikakaa kwenye nafasi ya wagonjwa pale.
Ndio.
Siku ya pili nikachukua vifaa vya kiroho. Namshukuru Mungu tangu pale na sasa hivi mimi ni mzima kabisa wa afya.
Umepona kabisa.
Ndio, namshukuru.
Kansa ya miguu imetoweka. Hapana, ungenyanyuka kwenye kiti. Hebu chapa chapa chapa. Makofi yenye hapana, kelele bado ni chache. Ongeza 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 ongeza. Sema amina kubwa. Yaani uliandikiwa kwamba ukatwe miguu yote miwili.
Miguu yote ilikuwa imeshakatwa, yani ulikuwa ukiniona hata nyama uli nyama.
Miguu ilikuwa imeoza kabisa.
Ndio mtume, yani nikiingia ndani kwangu wanakuja nzi, wanajaa nzi ndani, mara wanajaa sisimizi ndani, mara wanajaa kunguni ndani.
Lakini baada ya maombi umepona, imebaki tu makovu.
Nilivyochukua tu vifaa vya kiroho na kumwaga ndani, vyote vikateketea ndani ya nyumba na mimi ni mzima wapo wapo kabisa.
Na unatembea vizuri na ukati miguu tena.
Na sikati miguu tena.
Yaliyoshindikana kwa mikono ya wanadamu, ukishakanyaga ngomeni inawezekana. Ngoja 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 ngoja, haujaelewa. Fikiria mtu ameandikiwa kwamba akatwe miguu yote miwili. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Lakini leo mama ni mzima kabisa, kansa ya miguu imetoweka.
Yaani ni mzima kabisa na yani hakuna ugonjwa tena, na ngomeni ndo kila kitu.
Ngomeni ndio kila kitu. Ukishakanyaga hapa ndio mwisho wa yote. Hapana, kwa nini bado umekaa? Makofi tena yenye ujazo na vigelegele vizito. Hebu fikiria mtu ameandikiwa kukatwa miguu yote, lakini baada ya maombi kukanyaga tu ngomeni, leo ni mzima. Mama unarukaruka kabisa, uko mzima. Makofi tena mengine mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu.
Fikiria taratibu, umeambiwa una kansa na miguu unatakiwa ikatwe na inaoza.
Yes. Yote. Amen.
Binadamu wanateswa sana.
Yes.
Niendelee kuwepo au ni
Uendelee kuwepo sana na sana na sana.
manake kuna watu wananipangia kuniua. Sasa hawajui kwamba hiki kipawa nimeshakiambukiza kwa wasaidizi wangu, kwamba na mimi ukinimaliza au kazi haitaisha, itaendelea.
Amen. Amen.